Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio, or you can reach me out through my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, the one with a blue tick. So this is our special time. We are doing our Eye Opener show, where we give Team Strong a platform to share their experience from the ground. So if you are here, you want to learn more about Gulf, this is the right place to be. You have any question, you can ask. So where are you getting me from? If you have joined, once you join, you just tap the screen and you share the video. We call others, we learn together. So watu wa tap screen, ita wengine, tukutane hapa, tu share mshene kidogo kidogo, ndio tumalize siku. Where are you getting me from? Kuna watu nimeona wamerudi kwa the same house na wanalia. Mtu anasema sasa like mom, hii maisha mimi nimekalia ngumu. Mtu akirudi kwa the same house anafaa kumaliza miaka 2. That is also a question nimeona sana watu wanauliza. Like lazima amalize miaka 2 ndio arudi nyumbani. Eve is getting, yeah, I'm getting you from Kenya. Okay, Eve, you are welcome. Like unafaa kumaliza miaka mingapi ukirudi kwa the same house ndio urudi nyumbani? Hiyo ndio question nimeona nikiulizwa na watu wengi sana. Nataka kuambia kuwa the moment unarudi kwa the same house, boss wako ndiye ataamua ile siku utarudi nyumbani. Boss wako ndiye ataamua siku yenye utarudi nyumbani, sio wewe utaamua. Useme nimemaliza mwezi kwa sababu umerudi kama hauna contract. Meaning boss wako ndiye atakufanyia uamuzi. Yeah, mema. Like nani atanilipia ticket? Ni boss wako. Ukikataa kumaliza contract yenye haijulikani itaisha lini, ni wewe unajilipia. Ukiona maisha imekuwa ngumu, umerudi kwa the same house na hukuenda through the agent, utaenda deportation ama embassy ndio unaweza kupata msaada. So ninajua kuna watu wamerudi kwa the same house na wanashindwa wa I wish I knew because maybe my bosses wamebadilika. But I don't encourage watu warudi kwa the same house. Yeah, so I want people to tap the screen tufike 20K likes, yeah. 2K likes ndio tuanze show yetu kama kawaida. If you have something you want to share with us, unatuma request and then tunaendelea kwa pamoja. So Regina, hello, watching from Spain. You are welcome. You mean people are watching us from Spain? That is amazing. Karibu sana Regina, you are welcome. There's also something has become like there's something that has just come like an outbreak. Most of the people when they have extended their contract, wamelazimishwa kuongeza, wengi wao hawajalipwa. Kwa desk yangu I have more than 10 cases watu wamemaliza contract, mtu amefanya 1 year on top, 5 months on top, 3 months on top, but hizo months unapata hawajalipwa. Wacheni tuseme tu ikienda sana iende 2 months. Kama mtu hajakulipa pesa yako iende 2 months. Kevin Otuya, I'm watching you from Seychelles. Hi, you are welcome. Wacha iende 2 months. Ikienda sana, if your boss has to have your salary, the longest time let it be only 2 months. Beyond that hawezi penda kukulipa kwa sababu ataona kama anakupea pesa ya bure. Ikiwa ya mwezi inakuwa shida, usizoeshe bosi wako akae na pesa yako kwa muda mrefu, kwa sababu sasa masaa ya kuomba itakuwa shida. These people na pesa. Na kuna mabosi wengine akikulipa anakukopesha. Hadi unashangaa haja gani basi ulinilipa.
Alikulipa kwa sababu they want to convince you to sign that sheet. There is that sheet you sign. Once you are paid, una sign hiyo karatasi kuonyesha umelipwa. So ukimkopesha, hakuna penye utaenda kuandika umemkopesha. There is a possibility akatae kukurudishia hiyo pesa. Na that is a challenge I've seen many people are facing. Boss anakulipa pesa, anakukopesha. Anaweza kulipa na kukopesha zote ama kukopesha nusu, ama anaweza kukopesha na aende akanunue kitu na asikupatie. Shia anasema mimi ipite 5 days nalala bila kufanya kazi. And that is the way to go. That is the way to go. Usiendelee kufanya kazi kuonyesha boss wako uko comfortable na hujalipwa. Because akiona unaendelea kufanya kazi anaona kama wewe ulienda kufanyia tumbo. The moment unagoma kazi, boss wako anajua unajua kitu unafanya. Unagoma kwa sababu hujapata haki yako yenye ilikupeleka pale. Okay? That is why unagoma kazi. Watu usizoeshe boss wako like tena wakati uko na shida unaendelea kufanya kazi. Kama umeamua like mimi sitaki kufanya kazi, contract yangu imeisha, mimi nataka nisaidiwe nirudi nyumbani. Ikifika hiyo time na hujalipwa pesa yako usifanye kazi. Mwingine anasema uzuri mimi nalipwa mapema juu najua nilikuja kazi. Usionyeshe hao watu uko comfortable, hutaki pesa. Pesa ndio tunataka, ni pesa inatupeleka pale, sio kitu ingine. So wewe ukifanya ukisema mimi nimeshiba tu, hawanisumbui lakini pesa ndio shida, tayari hiyo ni shida. Unaweza advise aje mtu anataka kuenda Oman? Lucy ndiye anauliza. Watu wa Oman wakuja hapa watupee advice. Advice ya Oman so far yenye nimesikia ni kuwa unafanya kazi zote na lazima ukuwe mvumilivu. Oman haitaki mchezo. Na Oman sana sana wale ma agents wenye wanakuchukua iko kama tuseme tu iko kama Lebanon, like unachukuliwa na agent, huyo agent ndiye anakupeleka kazi. Na penye unaenda unaweza angukia ushago ama unaweza angukia town na kila kazi utafanya. She anasema hao watu they take advantage of us, eti walituleta kazi. Yes, walituleta kazi lakini pia watulipe. Lazima ukuwe unajua kila kazi. Mtu wa Oman amekujibu hapo. Faith anasema lazima uwe unajua kila kitu. Kuna mwingine alisema aliletewa mbuzi akamue hadi akasema ajui hadi akaletewa machine. Hata ukatae utafundishwa cha nguvu. Na Oman most of them hawaambiwi chakula yenye wanapika, una operate like ni nyumbani kwako. Wewe ndio unakuja na menu vile utapika. Boss anaweza kukuachia chakula hapo na wewe uone vile utapika, ama chakula ziko hapo variety. Wewe ndio utaamua ile chakula utapika. Spice, thank you for the rose. Wewe ndio utaamua ile chakula utapika. So Oman by the way ni tough sana kushinda Saudi Arabia. Ni tough sana kushinda Saudi Arabia kwa sababu Saudi Arabia saa zingine unaweza pata boss anapika, lakini Oman hata wapikie chakula kibaya aje wanakula na ni wewe utapika upende usipende. Sa Oman iko a bit tricky kikazi. Alafu pia sio rahisi kupata msaada vile unaweza fikiria. If you are lazy don't come in Gulf countries, Winnie ndiye anasema, and that is for a fact. Kama uko lazy, uko na ile ulasti born kwa kichwa yako, usianze safari kwenda Gulf countries because utakuwa disappointed. Kuna wale watu wenye wanapenda kupembelezwa nyumbani, oh, auntie kamam, hiyo au Gulf si yako. Kama we ni kamam, mami, Gulf si yako. Pale unaenda unaambiwa wazimu, munyama, ng'ombe, kondoo. Hapo unapewa majina yote. Ukweli Oman ni kama Kenya, kila kitu unafanya. By the way, Gulf is not for short-hearted. Yeah, short-tempered people sio wa Gulf pia. Wewe ni ule unapenda kupiga watoto ati umejam, unataka kuslap mtoto, umeshamchuna. Gulf si yako. Watu wa Gulf wanapenda watoto wao ni kama gold. So niko hapa hivi now, wacha tuanze show. You can just send a request tufanye show. Hii show ni watu wanakuja wanaongea. Debra nitafutie ya mjengo huko Oman. Hapana, Kioko ndiye anasema. Mimi sitafutii watu kazi. Mimi kazi yangu unaona hii yenye nafanya ndio hii. Mtu anastahili kuwa na roho na sometimes kichwa ngumu kwa kazi zingine. Haya, unakuwa kichwa ngumu kama unajua kazi. Usikuwe na kichwa ngumu kama wewe ni mzembe.
Those are two different things. Uko mzembe na uko na kichwa ngumu. Better ukuwe na kichwa ngumu lakini uko hardworking, kazi yako inajiongea, the better. So Kioko, mimi huwa sitafutii watu kazi. Watu wanatafuta kazi zao kwangu, wanakujia mafundisho tu. Hapa ni mshene, lakini ukiona watu comment section watakuconnect wale wenye wanajua. Mimi yangu ni hii tu ya kupigapiga tu mdomo hapa. Na ukipanda hapa juu unafungua kamera, alafu unatupea mshene. Kwanza unataka utuambie uko na kitanda mahali huko, unakula aje, uko sawa, kazi inakupeleka aje, advice kwa wale watu wenye wanatamani kukuja hapo, unawaambia nini? Yeah. Lydia,
Hey, Lucky Mom, mambo.
Lydia mambo? Poa. Lydia mambo?
Msanii.
No, huku nilikuwa naambiwa nioshe gari nikasema gari haiko kwa contract. Pia inatakikana pia ukuwe mwerevu kidogo. Kuna vitu zingine lazima ukuwe mjanja. Mambo ya gari, umwambie hata gari hujawahi ona. Una utaweza na iko kwa contract. Ni wewe utajiongelelea. Miss Fish mambo?
Poa sana, uko aje?
Niko poa, karibu kwa show. Kuna mtu alitangulia hapo juu na sijasikia akiongea. Lydia uko hapo? Amemute. Lydia. Lydia mambo? Sijui kama atusikii ama mambo. Kwani wewe ndio uko na watoto hapo? Hakuna sauti. Hatujakupata Lydia, tukupati. Lydia bado hatujakupata. Wacha atapanda. I think Lydia ndiye alikuwa anatupea story juzi na akaenda kupika. Nyanchama. Yeah, watu wanasema tunafaa kutap the screen ndio at least ikuwe strong. Kama umepanda tuendelee kutap the screen. I think ina hang kwa sababu haijakuwa strong. Sijui hiyo inatoka wapi. Miss Fish, hiyo kelele iko kwa nyumba yenu?
Kuna kelele kweli?
Ha? Wewe una ama ni kwa kina huyu Nyanchama kwa hapa chini?
Hapana.
Huyu ako hapa Nyanchama. Huyu aongei. Ukipata hapa juu hakikisha unaongea. Ai, hivi Nairobi iko aje mama?
Nairobi iko sawa.
Mambo ya January iko karibu kuisha sasa.
Wacha iishe.
Hii ni mwezi ya njaa, inaitwa Januari.
Hakuna mchezo
Acha iishe mbio mbio.
hapa, hakuna mchezo. Kuna huyu amekuja hapa hivi, mambo.
Yusa amemute hadi.
Poa sana,
Hebu fungua kamera, uko aje?
niko salama, labda nyinyi.
Sisi tuko poa, tuko hapa tu, mtu anahesabu January iko na 99 days. We shi nyamaza, ati iko na 99 days. We wachana na
Wacha isonga songe tu tumalizane nayo.
Labda inaweza kuwa kuna kalenda yake.
hiyo, ako na kalenda. Oh, unajua hii January vile watu wamekauka, alafu useme iko na 99.
Hebu anyamazie hapo kwanza.
Hii nyamaza kwanza, nyamaza kwanza we, wacha kwanza iishi hapa sasa. Hebu tuambie user, kwani wewe uliogopa kuandika jina lako?
Hiyo ndio wanatumianga.
Kwa nini? Kwani uko na monitoring spirits wanakufuata?
Hapana, hiyo tu naona iko sawa.
Ah, uko wapi?
Mi niko Saudi Jeddah.
Uko Jeddah. Kwa nini uko Jeddah mzuri? Kwani unatafuta kitu mzuri? Unatafuta kitu mzuri ndio tuambie.
Nani mimi?
Eh.
Hapana, si niwasalimia tu, nimekuja tu nikapata mko live nikaingia na mimi.
Ah, si utuambie basi kidogo mambo ya Jeddah inakupeleka aje na umekaa Jeddah kwa muda gani?
Mi niko salama, sina neno. Huku nimekaa miaka 3.
Ah, miaka 3. Hebu tu advice wale wageni wenye wanataka kuanza safari kukuja Saudi Arabia.
Eh,
Experience imekuwa aje?
sasa nitawaadvise aje?
Wewe tu advice vile umesurvive hiyo miaka 3, kwani si kuna watu wanataka kukuja Saudi Arabia na wanataka kusikia kwa
Sasa
Tena afungue kamera.
Acha nimjaribu kumfungulia hapa. Unajua watu hapa hivi ni kulearn tu. Unaambia watu wale wenye wanatamani kukuja, watu wenye wamekuwa wageni, kama umekaa at least tunasoma.
Nini? Kwa sana ukoje?
hadi nashindwa nafungua na wapi? Oh, imefunguka.
Unafunguka hapo sasa, guza.
Eh, nilikuwa nimejaribu. Oh, tena imetoka.
Oh, nilikuwa nakujaribia na wewe unajaribu.
Wow.
Sasa angalia hapo penye imeandikwa save, uguze hapo.
Eti?
Ilikuwa najaribu kumfungulia, kumbe pia yeye anafungua.
Sorry.
Inakataa tena ama?
Ah, imekubali.
Acha nifunge gate.
Ah,
Eh.
karibu sasa. Tuko hapa tunangoja sisi mawaidha tu.
Eh. Mawaida sasa mnataka.
Eh,
Mko aje?
tuko poa. Eh, unametameta bana. Unametameta hii baridi yote we.
Ah.
Tunakuona unameta.
Eh, kuna baridi hapa Jeddah, yaani baridi mingi. Hey.
Ndio naona watu wako na masweta kweli kweli. Hebu tuambie advice ule mtu mwenye anataka kukuja Saudi Arabia. Now that wewe umekaa miaka 3, unaendeleza contract kama ulifika na ukarudi?
Hapana, mi sikukuja, nilikuwa nataka nirudi.
Mm.
Bosi akaniambia badala ya kwenda tena urudi kakaa tu, nikaona wacha tu nikaongeza.
Oh, umeongeza kwa muda gani?
Nimeongeza mwaka moja tu.
Oh, kwa hivyo uko karibu kuenda nyumbani.
Eh, mwaka hii nitaweza kuja tu nyumbani.
Sasa kuna yule mtu nyumbani, kuna yule mtu mgeni mwenye maybe anaweza kuja akuja kufanya kazi kwa hiyo nyumba yenye uko.
Umemaliza? Sawa.
Like tunasema kwa mfano, unaweza mwambia aje?
Eh.
Like tuseme sasa maybe kuna Mkenya anaweza kuja akuja aingie kwa hiyo nyumba yako, unaweza mpea advice gani vile umekaa hapo kwa hiyo nyumba? Anafaa kufanya nini ili aweze kukaa kama wewe?
Unajua huku kuna masida mingi, ni vile tu mtu unavumilia
Mm.
na lazima uangalie vitu zingine, unanyamaza, huwezi ongea, unaona.
Mm.
Kama mimi tuseme nimeona shida, lakini mimi siongeangi.
Mm.
Mimi kazi nafanya tu, sina yani, sitaki kuangalia maneno yao yenye wanaongea ama maneno yao yenye wameniambia, hiyo mimi sitaki kujua. Mimi kitu naamuka nifanye kazi nimalizane, wanipatie chakula, wasinipatia, mi naendelea na kazi hivyo tu.
Hadi wakati hujapewa tu unaendelea na kazi.
Mi sitaki waone wanipatie waone, lakini iko mi naenda tu kwa friji natafuta. Si unaona saa zingine wanaweza sema wacha tu tuone kama anaweza kula ama sijui nini na nini, mi nanyamaza tu, siwezi kuwaonyesha tabia zangu. Hiyo tu ndio naweza ambia watu wenye wanakuja, lazima ukuwe mwelevu, huwezi waonyesha tabia zako uko aje, umekasirika. Mimi siwezi kuwaonyesha kama nimekasirika. Hiyo tu ndio inanifanya nikakaa hiyo miaka yote.
Hiyo sasa, hiyo ni advice mzuri sana because ninajua kuna mtu anaweza sema mi naweza jamu aone nimejam. Mi naweza jamu nione aone tu. Kuna mtu amesema mafi food mafi shughuli halas.
Hapana, mimi hiyo hapana.
Uendelea na
Sitaki nianze kusema hivyo sasa, ni mimi nitaweza jiumiza juu nimesaa toka Kenya, unaona?
kumaanisha watu hawafanani.
Watu hawafanani.
Lakini pia maybe unajua pia saa zingine unaweza sema kama hakuna chakula unaweza fanya kwa sababu we chakula iko hapo mara mingi unakula. Kuna ule mtu mwenye ako na njaa, njaa ni njaa. Kama msichana mwingine alikuwa anasema na watoto wanapewa maziwa na yeye apewi chakula. So unaendelea tu kufanya juu unalipwa.
Hata huku kwa nyumba yenye nilikuwa nafanya saa zingine mimi nalalanga njaa, lakini siwezi sema kama niko na njaa, unaona? Na siwezi waonyesha kama niko na njaa.
Kumaanisha hiyo sio nyumba yako ya kwanza.
Ah, bana nilikuja tu hapa hapa, mimi sijawahi badilisha nyumba ingine.
Mm.
Mm.
So kwa hivyo tu wewe ni uvumilivu na kuficha tabia yako, like unaficha kucha.
Eh.
By the way, wale watu wenye wamefungua macho wanaanza safari kuenda Gulf, umesikia ni kuficha kucha. Usitoe kucha zako because by the way, kuna video nilikuwa naona msichana mwingine bosi wake alimwambia ananuka, akamwambia wewe ndio unanuka na watoto wako nyumba mzima. Like unaona sasa hiyo yenye sasa unataka kujibizana na wao, akamwambia wewe ndio unanuka na nyumba yako mzima na watoto wako kila mtu. So ni mambo na kunyamaza, vitu kama hizo ni za kunyamazia. Kuna wengine wanasema hiyo advice yako ya kutokula nayo food lazima kieleweke. Food lazima kieleweke. Nimeona upande wa njaa nayo hapana. Unaona watu wako hapa wa njaa hawezi
Mama Debra, hakuna venye huwezi pewa food na ufanye kazi. Hawa watu najua wanaweza kuacha hivyo hata siku mzima.
Unajua saa zingine hao watu wanaweza nunua chakula wakule wakuache. Sasa utafanya nini?
Eh, mi sina mi
Si utaenda tu utafute hata mchele upike, alafu unyamaze tu uendelee na shughuli zako.
Si hapo umekula basi.
hivyo still
Sasa
na sio
hivyo hivyo
unasema utafanya kazi
ni mchele, sio ni
wamekuja
bila kukula.
chakula basi, hiyo ni chakula.
hiyo si ni chakula
Unajua tunataka
Hiyo ni
kufanya
tunasema ile yenye
chakula.
kazi
ukuli kabisa.
Ah, bana huwezi kaa bila kukula chakula kabisa, lakini
ile ukuli kabisa.
Wewe ndio ulisema mara ya kwanza ati unalala tu.
senye wananunua zao wanakula.
Ah, wewe Ulisema ati ile
Hapo sasa ndio umeongea. Unaona hapo sasa ndio umeongea.
si alisema ati hata akilala njaa hawezi sema ama aonyeshe ati ya chakula.
Because nilikuwa nashangaa ati anaendelea kufanya kazi mazee, no food, no, no, no work.
Hapana, mimi siwezi fanya bila, mimi siwezi fanya, yaani hata gari huwezi endesha bila mafuta.
Kuna mtu mwingine hapa, yeye kazi yake akikuja kwa hii show ni kukula, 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 kukula. Hata ukimuuliza atakwambia tu ni kukula, anakula. Mtamuona tu huyu kila siku akiwa kwa hii show ni kukula, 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 chakula yenye ameiba tu.
Hapana, chakula ni poa, wacha akule.
Eh,
Hebu tuambie hiyo umetoa wapi mama?
si ni Mwarabu amemuwekea hapo kwa friji.
Huyu anakuanga hatari kwa usalama. Unaona, huyu kazi yake ni kukula, kukula, na utarudi nyumbani kweli? Unaona?
Lucky mum, hebu nikuulize, na hii kazi ya huku vile iko ngumu, mtu utaweza kaa bila kukula kweli na ufanye kazi?
Sasa ndio mnasema mko na njaa
Wacha tuwachane na huyu wazimu
Utaanguka.
na mko na chakula.
wa kula. Wewe wacheni kutuonyesha chakula, sisi tuko na njaa. Huyo ni hatari. Huyo aongeangi, huyo anachukuanga chakula, anakula, akishiba ndio utamuona akiongea kidogo kidogo.
Nimeiba, nimeiba, nimeiba,
Saa hii ni kukula tu. Unasikia? Wizi tu.
nimeiba na bosi amekaa hapa, bosi amekaa na ninakula.
Lakini unajua, unaona mama, huku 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 hakufanani.
Unaona, hiyo ni kawaida yako wewe. Maureen, tuambie. Eh,
Kuna mahali unaenda huwezi pewa nini freedom ya kukula, yaani unaongoja mpaka saa zile wanapika ndio unakula, na kuna mahali uko freedom ya kukula.
eh,
Aki, wacha nikuambie, kuna nyumba ingine nilienda ya
Mm.
mm,
pili, nikaenda hivi, nililala siku moja, nikasema hapa hapana, hapa naye hapana. Unaenda yaani mnatengeneza chakula, kama ni nyama, mfanyikazi hakuli nyama kwa utakula mchele kavu, na kama mmesha kula saa hiyo usiku utaweza lala bila kukula. Sasa huyo kulikuwa na mfanyikazi mwingine Mganda, akaniambia huku, unajua vile tumekula hivi jioni wataweza kataa kupika chakula. Sasa uamuzi ni wako, saa hii ukule, jioni utaweza lala hivyo.
mm, mm,
Wewe kula saa hii na ujue jioni utaweza lala. Kuoga nayo ati huwezi oga, unaoga mpaka saa zile sijui ni saa 7 za usiku.
mm, mm.
Nikamwambia mimi hapana, kaa hapa. Nikamwambia nirudishe mahali mumenitoa, nikarudishwa.
Kwani wewe ni wa house to house?
Nilienda nikakaa nje. Hapana, nilikuja contract, lakini huyo kazi hapana, kazi yake ni vile iliisha.
Wewe ni wa house to house, Maureen?
Sasa akasema hana pesa ya kunilipa, sasa akaniuza.
Eh,
Alikuwa anataka kuniuza kwa hiyo nyumba, nikamwambia huku siwezi kaa. Nikatoka na bagi zangu nikakaa kwa geti, nikamwambia muite haraka saa hii anichukue.
mm.
Nikarudi. Sasa hapa penye nilikuja, nilimaliza contract tena nikaenda nyumbani nikarudi huku tena.
Eh,
Hapa niko sawa, niko freedom. Kama saa hii sina kazi, tangu asubuhi nimekaa tu hapa. Kuna watu wazuri na kuna wabaya.
Sasa hapo Maureen umekaa wapi? Unakaa Waiguru? Umekaa kwa kiti?
Hapa niko eh?
Umekaa kwa kiti Maureen?
Si ni chini.
Hapo ni kwa kitanda ama ni kwa kiti?
Hapa ni chini.
Ah, pale chini kwa wadosi. Ah, kwani wewe ngoja. Huko ni huko chini, kwani wewe ni Waiguru unakaa mahali penye unataka ama kunaenda aje ama umekuja for camera? Tunatakanga hiyo mshene sasa.
Eh?
Yaani unaweza kukaa mahali popote tu. Unaweza kaa mahali popote.
Eh, huku hapa niko freedom. Unajua vile nilikuja mimi, hata akikaa hapa nitaweza kaa hivi na video yangu nikiongea tu hivi.
Wow.
Lakini yeye mwenyewe hawezi nini.
Eh, kuna wengine tu ni kupanguza alafu ukai.
Eh?
Kuna wengine hata upanguze ufanye nini hutakaa hapo. Unapanguza Tu na unaenda. Kuna wenye wanapanguza tu na kuenda, hufai hata kukaa, yaani huwezi hata kurudisha nguo yako hapo.
Eh, ona saa hii hata si umeona kuna baridi, lakini nimeweka jiko na nini ninaota.
Wewe umefika,
Hai.
Sikufika hapana, hata mwenye kuna msoso nilikuwa nachunga saa hii ako mgonjwa, ako hosi, ako admitted.
ndio maana ulirudi hapo, ulikuwa unapelekwa vizuri.
Sasa saa hii sina kazi.
Oh, uja hukuenda kumchunga.
Mimi simchungi, si mama mwenyewe ndio anaenda, msichana yake sasa, huyo mwenye ananilipa.
Oh, huyu naye huyu anasema mimi niko na choo 12 na sote natumianga, kwani nitawaoshea na nikose kutumia? Ala, huyu sasa, hata kwanza hiyo chakula umeiba utaenda kutumia kwa choo moja moja tu, nakujua.
Ah, lakini unajua huku inalingana ni bahati yako.
Kuna mtu Rita anasema ukweli, mimi nilipewa plastic chair.
Unajua utaweza angukia nyumba iko na rumu kama 10, 16, yaani inalingana. Lakini huku penye niko, yaani inaosha jikoni tu na faranda tu hapo na choo mbili hapo tu nimemaliza. Chakula sitengenezi, wao ndio wanatengeneza chakula.
Hmm. Hayo, kuna mtu anasema kila mtu na bahati yake.
Lakini nikitaka lakini ya kukula nikitaka kama nasikia njaa naenda najipikia nakula narudi.
Eh, ni kila mtu na bahati yake.
Naongoja wakitengeneza tena naenda nakula.
Hmm.
Mm.
Sasa wewe nimeona hapo una mpango ya kutoka hapo, uko sawa. Wewe chapa kazi sasa. Juu sio mingi.
Sasa lazima tuchape kazi.
Mm.
Hello.
Lydia, tumekurudisha tena hapa sasa. Sijui network yako ilikuwa mbaya.
Eh, nilikuwa nje, network huko nje ikaangi poa. Jana madamu wangu, eh,
Uko Iraq? Mm.
niko Iraq but jana nilikuwa right.
Madamu wako ako wapi saa hii? By the way, Lydia alikuwa anatupea story jana. Lydia, watu walikuwa eh.
Ah, ameenda kazi, ako salon saa hii anakuja kitu, ako salon saa hii anakuja kitu kama saa 3, saa 3:30 ama saa 3.
Kwa hivyo tukue ready tusikize hiyo story mpaka ishe, maana watu walikuwa wameshaanza kulia.
Si nilifika tu nilikuwa
Hiyo story tulikuwa tunaingoja, watu walishaanza kuweka crying emojis.
oh, so nilifika huko penye nilirudishwa ofisi. Wakati nilifika ofisi wenye wao
E, sasa hatujui vile ulifika kwa ofisi sasa.
si hiyo
Ulikuwa umefika penye
Acha anze mzuri, anza fresh,
nilikuwa, unaona hiyo timu yenye alikuwa ananichapa, niliwaambia nilitoka nje.
hawezi anza fresh bana, hiyo story itakatika njiani.
anza fresh.
Wacha
Sasa ni refu sana, ni refu imagine.
hiyo story akianza fresh hatutafika hapa. Ni refu hapa, ni refu.
Ni refu kabisa. So kuna maaskari wenye walikuwa hapo wawili, nikasimama nikawaambia nisaidie. After kunisaidia na tena wakanirudisha ndani. Bosi wangu akakuja akasema acha tu akuja, hatumuchapi, acha akuje. Nikamwambia hapana, hao watu wananichapa juu ya mshahara. Wakasema hatumuchapi kabisa, hatumuchapi. Ndio nikarudi. Kurudi venye walifunga geti hivi, sema kuchapwa.
Mm.
Haki nilichapwa, nilichapwa venye kidogo kidogo hivi wakapigiwa simu kutoka ofisi, sijui nani alipiganga simu sasa, wakaambiwa nirudi ofisi immediately.
Mm. Mm. Mm.
Wakaniambia nichukue bagi hapo, damu ilikuwa imeshamwagika kutoka kwa kichwa hapa hivi na mdomo kulikuwa na damu. So madamu wangu akaniambia eti oh, kuja kuja tukupanguze.
Mm.
Wakaniletea kenichia eti nikae, nikakaa, nikashika sweta nikaweka kofia hivi, nikawaambia wasiniguza hata waniache. Madamu wangu akasema eti hapana Lydia please, sema eti hapana Lydia please. Baba akawaambia mtu wa ofisi akawaambia leteni passport.
Mm.
Huyo bosi wangu akakataa eti hapana, hatukupei, sijui atarudi, she will come back to that house to work there to finish the contract. Pia mi nikamwambia I can't come back to your house the way you came to me, I can't come back to your house again to work there.
Mm.
Ndiye akania so venye nilimwambia hivyo tu, baba akamwambia mpe passport kwanza, akipona ndio utakuja musolve hiyo kesi.
Mm.
Akapatiana passport, akombwa hadi kama Kila kitu nikapewa.
Mm.
So venye alienda nikalala hiyo siku moja, enda nikalala hiyo siku moja moja. I can't go back to that house. Why? I can't. Ndio nikaambia huyo baba wa ofisi niko na nafasi tano kuchange nyumba. So hii ni nyumba ya kwanza, sijai change.
Mm.
I have to change.
Mhm.
Akakataa, nikamwambia siendi, acha kwanza nipone ndio nifikirie. Wakaitwa venye waliitwa tu hivi, walisema eti huyu ni bosi wa yule Kenya mwenye ako ofisi. Kila mtu alikataa aendi huko, na pia huyo bosi akataa, hataki, anataka nirudi kwa hiyo nyumba.
Mm. Eh. Eh.
Nikamwambia I need now you look me the customer to go there and work for at least even 2 years I can work so long as I stay good. So wakaniambia sawa.
Mm.
Hiyo siku venye tu niliteremka chini hivi nilipata customer hiyo siku. Hiyo siku nililia, nililia, nililia.
Ulikuwa umeangukia. Ulipenda hapo?
Eh, eh.
Mm.
So nikalia, yaani nililia. So venye nililia, huyo mtu wa ofisi akaniambia bado ya boss amesema atakukujia. Mi nilisema siwezi. So nikaongea na agent akaniambia usirudi kwa hiyo nyumba, mwambie akukatie ticket urudi Kenya na hizo pesa yako.
Mm. Mm.
Nikamwambia kama hawezi nitafutia nyumba ingine, acha nikatie ticket nirudi.
Rudi nyumbani.
Yeah, okay. Yeah, akaniambia okay. Ndio ikafika nikalala hiyo siku moja tena date 29, date 30 again nikapata custom. Venye nilipata na tena nikaangukia single mom
Mm. Mm.
mwenye ako na mtoto mmoja, lakini huyo mtoto anaishi Turkey.
Mm.
So tunaishi mimi na yeye tu hivyo na auntie huyo sijui saa wako aje, but anamuitanga auntie.
Eh.
So nilikuja huku, kuna demu tulikuwanga tunafanya na yeye Mburundi, alikuwa anafanya kwa mkoro, mimi nilikuwa nafanya sasa kwa kijana.
Kwa kijana.
So huyo Mburundi akanipigia akaniambia eti unajua nini, sijui baba anasema atakukahamia.
Eh.
Nikamwambia mtaona, mtashangaa, mimi siwezi rudi hapo. Wale hadi saa anasema atanikujia. So mi ninashindwa niende huko ama nisiende. Mi nilisema wakinichukua juu nilisikia huyu madamu wangu akisema eti nitaenda kwa government kusolve case. Nikifika huko kwanza nitawageuka wote, nitawaambia sifanyi kazi, sitaki kazi, acha nirudi kwetu.
Mm. Janet, thank you for the roses. Sasa anataka unajua nilisikia kwani
So eh,
Iraq lazima ubadilishe nyumba mara tano.
Uko na nafasi tano kuchange nyumba.
Hivyo hiyo ndio sheria ya huko. At least unajua we are learning so that mtu mwenye ako Iraq ajue tu ako na five chances ya kubadilisha nyumba.
Sijui but Ni kitu kaa hiyo mi najua tu venye kuna mama mwenye alikuwanga anafanya ofisi aliniambianga huku lazima kuna Mkenya mwenye tulikunjanga na yeye alichenjiwa nyumba tano, eight houses.
Nyingine, thank you. Mm. Mm. Mm.
So baba wa ofisi akamwambia aje wakati juu nilikuwa nafanya kazi vizuri, hiyo ndio the main thing, na nikirudi huko aidha waniue ama wanifanyie kitu ingine.
Mm. Mm. Pele, thank you.
Juu si kuanga na wapiga.
So unajua kuna msichana mwingine Lydia, mimi siwezi kuambia urudi hapo kama uko hapo uko comfortable, wewe fanya kazi, lakini nataka kuambia kuna kesi ingine mliona ninafanya ya ule msichana anaitwa Lucy. Bosi wake ni I think pia hakuna sheria mzuri sana Iraq. Bosi wake anakuanga lawyer. Sasa huyo lawyer ndiye amekwamilia documents zake. Anamwambia hawezi enda mahali popote. Watu wa ofisi walienda kufuatilia huyu lawyer, akawaambia hata ninajua mko na fake papers. Like sasa ametishia mpaka watu wa ofisi hadi wanamuogopa. Sasa sijui au mabosses wa Iraki wao wanakuanga powerful aje, ama serikali ina wafavor.
Si eti kipawa. Unaona, pia mimi nilikuwa huyo boss wangu alikuwa ni lawyer na mtoto wake first born alikuwa ni lawyer. But sometimes unajua kukaa mkali ni kitu ingine ya maana. Mi sometimes walikuwa wananiongelesha pia mi nawaambia niko na my own rules.
Even you have your own rules. Even me, I have my papers. I can bring my papers. You see here, we read the rules. I have the rules of my contract.
Mm.
Pia kukaa mkali saa zingine inasaidia.
Mm.
I have hadi
Kuna mtu anasema Iraq ni pesa inaongea. By the way, Iraq, watu wa Iraq mnafaa kutuambia zaidi. Kuna mtu anasema Iraq ni pesa inaongea.
pia like anaweza kaa na pesa but pia kaa like mi mostly mi nilikuanga wakiniambia tu fanya hivi for one year, nilikuwa nimefanya hiyo nyumba kwa one year na hakuna siku yenye huyo madamu ashawahi amuka aseme eti oh, mi huyo madamu wako anga anaenda job aji amuka aniambie eti hapo hukufanya vizuri rudia, hapo hukufanya vizuri rudia.
Mm.
Pia mi nilisimamanga nikamwambia hivi, hakuna siku amesimama ameniambia eti sijaifanya kazi vizuri. At the end of the month, kwanza ni kitu ya kwanza nilimwambianga nikifanya kazi nikimaliza chakula lazima anipe. Kama anipei siwezi fanya kazi.
Mm.
Hiyo ndio kitu nayo nilimwambianga. Na wifi, mi nilimwambianga wifi asinizimie cause ninajua kucontrol simu yangu. Nilimwambianga najua kucontrol simu yangu na niko na najua time ya simu na najua time ya kazi hivyo
Kuna mtu anasema but kuwa criminal inasaidia we.
like
Na sasa huyu madam mbona hakuwa anakuprotect hiyo masaa yote wanakupiga? Kwa nini alikuwa anangoja wanakupiga wanakuumiza ndio anaongea?
like unaona saa hivi mtoto wangu madamu wangu ndiye alikuja akanifuruta, alinifuruta kunifuruta hivi nikaanguka nika fall like nikaslide kunifuruta, ndio mtoto wake akakuja akanipiga, sijui alinipiganga slap sijui ni nini.
Mbona watu wanasema niko na echo?
From there wakaogopa. Mi nilisemanga acha tu niendange nikiendanga ajai ni broke. Kwanza hiyo time yenye nimerudi ofisi ndio ofisi ikasema, unajua kuna Mnigeria mwenye alifanya kwa hii nyumba, huyu mtoto akampea mimba. Huyo Mnigeria alirudishwa kwao. And kuna Muganda tulikuwanga tunafanya na yeye 9 months akapata mtoto. Hawajui huyo mtoto ni wa nani. Huyo Muganda ako kwa ofisi hadi saa hii. Ofisi walisema lazima wapate baba ya huyu mtoto.
Na mtoto
But huyo mtoto aka eh, eh, alipata mtoto nikiwa hivi nikiangalia na macho yangu hivi, eh?
alikuwa kwa hiyo nyumba yenu penye ulipigwa, kwa hiyo nyumba yenye ulipigwa. Eh. Alienda hospitali, alizalia kwa nyumba ama kwa ofisi?
Alizalia kwa nyumba wakamletea daktari tu.
Kumaanisha hao watu kumaanisha hao,
Unajua na hizi kamera mi nilikuwanga nasemanga kamera wameweka hadi kwa choo.
mm.
So walikuwa na video ya huyo msichana venye alianza nini nini venye alisikia sijui ni mtoto akitoka akaita baba tar tar.
Sasa alikuwa amekaa hapo mwaka mzima, eh?
9 months alimaliza 9 months hivi na kupata mtoto 9 months juu juu na kupata mtoto.
Kumaanisha alipata mimba kwa hiyo nyumba ama aliingia ama alikuja na hiyo mimba kwa hiyo nyumba ama kuna kijana alimzalisha hapo.
So mi sijui kwa amemaliza 9 months na 2 weeks. So
I mean, thank you.
ofisi imemuweka kwa ofisi, wanataka wajue baba ya mtoto ni nani.
Mm.
So huyo demo akani text nikiwa kwa nyumba akaniambia eti unaweza nisaidia na namba ya baba but salam but usiseme kama umenipea hiyo namba. Nikasema okay, mi si mjinga, mi sikumpea. Nikasema maybe naweza mpea hii namba
Mm.
anialipie kazi. Nikasema siwezi. So nikasema maybe huyu mtoto ni huyu baba.
Mm.
Hiyo ni majibu yangu nilijipea.
Ama tu huyo mbaba alikuwa anakupiga, maybe alikuwa anakudai na wewe ulikuwa unadinda.
Mimi ai sijui but kuna siku nilikuwa ninaosha garage nje, akatembea tu pole pole, sikuwa namsikia. So unajua venye wanatembeanga, ndia nikashtuka tu, nikasimama kwa kona hivi, ndiye akakuja bana akanipiga matiti. Nilishanga kai shetani wewe,
Kwa sababu like alikuwa anaona kama unajua pia saa zingine ukikuwa mkali na hao watu, saa zingine ukiwa mkali kabisa, mtu anashindwa vile atakupata.
nikashangaa shetani.
So anakuwaga na mahasira like akikupata anaweza kutandika proper.
Ai, kabisa nayo lazima akupige, yani anaweza kupiga ingine.
Ile kukupiga ya huku juu ako na hasira.
He. Mi hata eh?
So wewe ume, vile ulirudi kwa ofisi uliona huyo mtoto anakaa Mwarabu ama hujawahi
Si Mwarabu, ni sura yetu tu, si Mwarabu, but your ofisi imemweka huko for now it's 5 months, 5 months.
na afanyi kazi?
Afanyi kazi. Walimwambia enda atafute nini, aone mwenye anaachia mtoto ofisi afanye kazi, but ofisi sahii hakuna watu, ataachia nani?
Mm. Mm. Basi wanaweza kumtafutia tu mtu mwenye ako na shosho mwenye aenda afanye kwa shosho na mtoto.
Hakuna. Kwani si alikuwa anafanya kwa mchosho, mbona hawakumuacha huko?
Kwa sababu kuna msichana alizalianga Saudi Arabia na alipelekwa mahali alikuwa anafanya kazi na mtoto wake akanunuliwa katroli, alikuwa anaenda na mtoto wake, alikaa huko na hiyo familia ilimpenda hadi wakamtafutia pesa.
But ujue Saudi ni Saudi. Wale Saudi ni mi kwa kuona kwangu naona Saudi iko sawa kuliko huku.
Iraq kuliko Iraq.
Eh, bana, mi kitu kwanza nilionanga hao watu wanakuanga na tamaa, hawapendani wao wenyewe. Mtu anakuja na gari yake acha apaka hapo nje, nje ya geti hapo wale.
Mm.
Mtu afungue kamera apate kuna gari hapo nje, imepakiwa hapo nje tu karibu na gate. Uone venye itatolewa hapo.
Na mimi ninataka kujua huyo msichana mtoto wake anakula aje na anapata hata Pampers wapi, anaoperate aje na mtoto sasa.
Si unaona that 9 months ya kuanga anatuma do home, alikuwa ana stay na pesa zake, so sometimes venye alirudishwa ofisi alilipwa pesa zake zote, but hakupewa kwa mkono wake, zikaingia kwa mkono wa huyo mwenye ofisi.
Mm. Mm.
Venye alipatiwa, sometimes anaweza mubaishia nini Pampers, mafuta na hawa mademu wenye wanafanyanga kazi, kuna wenye maybe anaenda anafanya anarudishwa ofisi, akikuja anampatia kitu kidogo ndiye anaenda.
Mm. Like naona kama maisha sio rahisi kwake pia, si ndio? Na chakula ofisi inampatia.
Eh, hiyo ofisi yenye nilikuwa nayo wale, unaweza enda ukaa huko uishi hata miaka 2 bila kukaa na stress.
Mm.
Juu mnabaishiwa mayai, mchele, Indomie, viazi, tomato paste.
Bila kupewa food. Mm.
Hakuna kitu yenye inakosa huko.
Kwa hivyo wako like watu wa ofisi wanakula vizuri.
Eh,
Basi basi hizo ofisi za nini kwenyu basi ni nzuri kwa sababu hizi za Saudi Arabia wanashinda wengine wanasema ukipewa hata maji hautaenda kazi, huwa wananyimwa mpaka maji ya kunywa.
mnajipikia.
Mtu anaambiwa ukipewa ukipewa maji utakataa kuenda kazi.
Alafu alafu eh, ala, but ni wazuri, but we kataa kwenda kazi ndio utajua ni wazuri na ni wabaya.
Mimi thank you.
Kuna hiyo time yenye nimerudi ofisi nimepata kuna Waislamu walikuwa watano, wa Uganda walikuwa wanne, wa Burundi walikuwa more than eight, nine hapo.
Mm. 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 Mm.
So hawa Waislamu, kuna Muislamu sijui alienda akafanya nyumba ya Mwarabu akarudi, but akapindushwa akili. Ulikuwa unamuona tu hivi unamuona ako sawa, but hayuko sawa kabisa. Walikuwa wanamuita Fatma.
Mm.
So venye nimepata job nimekuja, kuna Mburundi alikuwa anarudi kwao, nikampea namba. Akakuja akanitext akaniambia, "Ridi, unajua Fatuma alikufa?" Nikamwambia, "How Fatuma akufe na alikuwa sawa?" Eti hapana, sijui unajua huyu baba wa ofisi alikuja akaita watu wakamkujia, tukiangalia na macho yetu hivi, wakamuua, wamemtupa wamemtupa kwa takataka.
Mm. Mm. Hai.
Nikashikilia hivi nikasema, woi, hapo ndio tunakimbilia.
Juu alikuja kama amechizi, alikuja kama amechizi ndio wakamuua.
Ha, alikuwa sawa but ni ile yani tu unamuona ako sawa. Unajua kitu yenye niligundua, hao watu wanaweza kuangalia hivi, wao wanaona uko sawa, lakini sisi tukiangalia mtu hivi tunaona hayuko sawa kabisa. Akaku, a, akamuitia watu hadi wa leo hizo nguo zake ziko huko na wazazi.
Mm.
Huyo alikuwanga sijui ni kutoka Nigeria but alikuwa Muislamu na hakuanga na simu. Aliuawa hadi saa hii nguo zake ziko kwa ofisi.
Na sasa maybe alikuja akachukuliwa na serikali ama na watu wangu hapa anauza.
Si serikali. Huyo demu huyu Mburundi aliniambia eti alichukuliwa tu hivi na baba wa ofisi wakaambia walikuwa ni Waburundi wawili, huyo Muganda na Mnigeria, but ya huyo Mnigeria anafanya ofisi, ameandikwa kwa ofisi. Alienda kwa nyumba akafanya one year na 3 months, akarudi akawambia anataka kurudi kwao.
Mm. Mm.
So wakamwandika kwa ofisi. Huyo mwenye anafanya ofisi sasa na huyo Muganda na Waburundi wawili wakaambiwa wasiseme.
Mm.
Akachukuliwa tu hivyo akauawa, nguo zake ziko hapo tu.
Mm. Kwa hivyo sometimes ni risk by the way. Hizi vitu we are just learning them.
Eh, una
Unajua kuna watu wengine pia sasa kama hakuwa na simu, unajua kuna watu wengine pia wamependa kukaa mtu hana simu. Yaani hata hajielewi. Sijui kama wanakuja wanakugeuza, unakuwa zuzu, unasahau kila kitu. Saa zingine watu wana mpaka maybe mtu anafikiria ati alienda maybe Saudi Arabia ama alienda Iraq, ati atakuja maybe atapiga, maybe unaenda kungoja na huyo mtu alishakufa. Those are one of, those are some of the challenges watu wana face.
Eh, saa ndio hiyo ndio pia mi nilisema aje haki na upate huyu msichana wazazi wake wamekuwa wakimtafuta for long. Cause hiyo time yenye nilirudingi ofisi nilisikianga amekaa sijui ni 2 months without phone na saa hii amepotea kabisa, sasa hawatawahi msikia.
Na, na sasa
Eh?
na sasa wewe unaona vile hao watu wanakuita urudi kwa hiyo the same house. Wewe huwezi ona hiyo siku yenye walikuwa wanakupiga wangekuua na wangekuua hakuna mtu angejua.
Si hiyo ndio mimi nilisema sasa siku yenye nitaenda kwa government kwanza, hiyo ndio chance yenye naitumia kuifanyia kazi. Nikifika huko nitawakataa wote, hata hapa penye niko nitamkataa even hivyo hakuna kazi, nitakataa niseme unanitaka ye na wewe unanitaka ye na wewe babu unataka nirudi hapa eh, nikatie tiketi nirudi Kenya. Sifanyi kazi nitakataa, sitaki kazi kabisa,
Alafu alafu si uko na si uko na zile picha zenye ulikuwa unapigwa, si uko na picha zenye ulikuwa umepigwa, si ulipiga piga picha hiyo wakati vile ulikuwa umeumia kichwa?
eh? Eh, eh, si, ningeshare screen but sijui kushare screen muone niko nazo hapa pia, eh?
Ah, usishare, nilikuwa nasema utazitumia kama evidence.
Eh,
Like kama saizi
eh, na unajua, eh,
kama saizi uko na email yako, maybe wanaweza kuja huwezi jua vile wataongea na baba, wakwambia leta simu yako wa flash.
eh,
Saizi maybe naweza kukwambia maybe uzitume kwa email yako, kama uko na email utume hizo picha zikae kwa email yako.
eh,
So hiyo siku yenye utaenda kesi, unaenda kukesi na wao, maybe watakuwa wameflash simu lakini hawata flash email yako.
eh.
Unaweza access hizo picha useme ah, mimi nilitoka hapo kwa sababu,
Simu yangu simu yangu siwezi wapea, siwezi wapea simu yangu,
lakini huwezi jua.
siwezi wapea. Ai, simu yangu walai siwezi.
Lakini wacha nikuambie, unajua mambo ya kesi ni tofauti. Saa hiyo uko wewe peke yako na maybe ni wanaume au wanaume wako hapo, unalazimishwa kwa sababu unajua wanajua huyu ni lawyer, anajua vile anaweza malizana na mambo ya evidence. So to be on the safer side, nakwambia uweke hizo some of the photos zile sensitive zenye ulipigwa unaziweka kwa email.
Eh,
Hata kama simu yako itakuflashiwa na uachiwe, utazipata kwa email zikuwe kama evidence.
eh, eh.
Unaona? Because kama ni kama anakukwamilia like ana feel ulienda kumexpose. Wanapenda privacy. Mwarabu anatakanga kupiga kumalize na mtu asiwahi jua.
We, Lucky mama, unaona nisipoenda hiyo kesi nikimaliza hii huyu mwenye ofisi aliniambia, kuna madamu ofisi aliniambia utaenda kwa hiyo nyumba one year, one year umalize contract, but ukiwa kama unaona ni sawa utakuja uongeze hiyo one year zikae miaka 2.
Unaona?
Kamwambia sawa. Huyo ni madamu ofisi aliniambia, sasa si baba wa ofisi. So venye aliniambia mi nilikuja kazi niko sawa kabisa.
Mm.
By saa 7 naamka, saa 2 ninaosha rumu tatu nimemaliza. Na ngoja huyu bosi wangu anaamka kitu kama saa 7 saa 8, namtengenezea chai, anakunywa, anaenda. Tukutane na yeye jioni kabisa. So nikimaliza hii one year vizuri, niongeze hiyo one year, nikirudi Kenya lazima ni post huyo baba na mtoto wake wa nakuja na picha zao na ninapaposti,
Mi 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 ni wa- mi ni walitumatumia watu wenyu, familia yako, marafiki zako hizo picha wakuweke.
eh? Eh, But like sikutumianga mtu yeyote, niko nazo, but unajua nilifia juu ningetumia mamangu ni kulia tu.
Kama evidence, at least hata kama ni sister yako.
Mi yani nilishare tu screen nikawaonyesha hivyo tu, siwezi, but ziko safe like niliona nikitumia tu watu watakuwa
Anapata shock. Mimi unitumie nitaziweka. Mimi nitakuwekea. Ukinitumia nitakuwekea.
mi nasema tu hivi wale unaona Lucky Mum, nikirudi Kenya narudi na picha ya huyu baba na huyo mtoto wake wenye walinichapa wale, pia mi nitawaposti
Ukinitumia nitakuwekea. Mm. Lakini tunakuombea mema kwa sababu hao watu wanakuanga na upuzi sana by the way.
narudi
Alafu na wacha nikuulize tena swali lingine ya Iraq.
kabisa.
Watu wanatuma aje pesa kutoka Iraq
Mi sijuangi aki,
kwenda nyumbani? Wewe unatumiwa aje?
natumanga MTCN, alikuwa anatumia MTCN kunitumia.
Hiyo ni app.
Eh, ni app alikuwa amedownload kwa simu yake.
Oh, kuna mwingine amesema Dubai Remit. Like ninaulizia tu wale watu wenye wanataka kwenda Iraq, but mi naambia tu watu Iraq is not safe. Kuna watu wako hapo kama Lydia ako pale, lakini yani nimeonaona tu vile watu wanakapitia,
Heri heri uende Saudi. But ukiangalia unajua like pesa zenye Saudi wanalipwa, unaona ukiangalia Iraki tunalipwa mingi kuliko Saudi.
watu wanakapitia sana. Mm,
Sasa watu wanaangalia wanaona Iraki ni mingi, oh,
mm.
acha tuende Iraki, but hakuna usaidizi. At least Saudi unaweza kaa na kashida usaidiwe. Kwanza nikiangalia haki hao watu kwanza, acha polisi wanakuanga na mapua kubwa,
Eh. Umewahi fesi askari?
wanakuanga na mapua, si unapata wamejaa hapo tu kwa barabara, wamemwagwa kila mahali, kila kona wamemwagwa tu hapo, wamesimama tu, wanakuanga na mapua kubwa. Mi na wa
Okay, ni sawa. At least Lydia leo umemaliza. Imagine nimeona nilikuwa nafaa kumaliza 1 hour lakini naona naendelea bana. Niko karibu kufunga show. Akinyi Masi. Nilikuwa nataka kusikia historia yako vile ilienda, lakini iko na good ending though. Sasa mambo ni huko penye imebaki, kwa sababu hiyo ndiyo atakupatia exit. Hata wao wanapeananga makaratasi ya kutoka, yeye ndiye atadetermine vile utatoka, huyo bosi wako wa kwanza.
Hakuna kitu kama hiyo. Aje aje sasa ana determine aje juu mi nime break contract yake.
Kwa nini?
Ni kama nikiamua kusign contract.
Sasa tuseme saa hizi unaona, hata kama umekata umemalizana, yani umebreak hiyo contract yake, wacha useme kama maybe walielewana na ofisi wamulipe pesa yake na upate hawajamaliza kumlipa, wapate hawajamaliza kumlipa, hauwezi toka kama hajalipa na hiyo ofisi.
Eh, eh, eh.
Maybe they made an agreement because hawezi kubali mpaka alipe pesa yote ndio tena wachane na wewe.
Aje ona Lucky mamuona after one year, unajua huku ni 2 years, huwezi ongeza ama ufanye nini utoe.
Yes.
Unaona, nikimaliza 2 years hapa nimesign for one year, but nikimaliza 2 years jina inasoma ni ya huyu boss wangu hapa sasa, hii nyumba.
Mm. Mm.
Yes, sasa itakuwa rahisi ama sijui, mi sijui sasa, acha endelea kukaa naye.
Ah, walikuwa na agreement wao wenyewe. Wao wenyewe walikuwa na agreement. Kama wange agree ungeenda kwa hiyo nyumba. So walimeka agreement maybe atalipwa pesa yake ama wampe replacement.
Acha nione wanani, mi niko na ngoja.
Haya. At least sasa wewe tulia, tunakuombea mema. Akinyi, nataka watu wawili waongee, ninataka kumaliza show bana. Kumbe masaa inakimbia, sikujua. Akinyi, uko wapi? Mambo?
Niko Lebanon.
Si ufungue kamera utusalimie kidogo.
Niko Lebanon.
E, karibu kwa show. Kuna mtu nimeona comment section akiuliza kwa like mamu sahii Lebanon ni safe kusafiri.
Okay.
Maybe Akinyi ndiye atakujibu hilo swali juu yeye ndiye ako Lebanon. Akinyi ajibu huyo mtu mwenye ameuliza kwa comment section.
Yes. Poa. Rafiki ya Grace. Mhm. Mm. Mm. Endelea. Mm. Nilimwambia nitamuongezea 5,000. E, nitamuongezea tu, haina shida. Nitamkatia tu, bora apewe picha yake ya passport, alafu anitumie picha ya passport na hiyo ingine nitamuongezea. Haina shida. Uko na WhatsApp?
Lakini niongea.
Ongea Masi.
Eh?
Mm.
Huku kuko sawa, sahi kuko sawa, hakuna vita.
Eh, iona basi ni sawa, haina shida, nitamkatia. Haya, ni sawa, haina shida. Haya. So endelea, endelea Akinyi, Akinyi endelea. By the way, inafaa kuwakumbusha kuwa nakatianga watu ticket. Saa hizi ticket zimerudi chini, sio kama Christmas. Ikiwa uko kwa ofisi umekwama, hujui vile unaweza fika nyumbani, unaweza ni reach out uniambie like mom, niangalilie ticket. Unajua siku hizi ofisi wanasema mtu anaambiwa ukate tiketi yako kutoka kwenyu na maybe hujui kukata. You can reach out to me uniambie like mom, niangalilie ya Riyadh mpaka Nairobi, Riyadh mpaka Mombasa, penye uko unaweza niambia na nakukatia tu for free. Like nataka kusaidia mafans wangu wasikwame mahali. Okay, Akinyi, jibu huyu mtu mwenye alikuwa anasema is Lebanon safe at the moment?
Eh, sahi huku kuko sawa, kuko sawa kabisa.
Mm.
Eh, kuko safe.
Mm. Baridi ndio iko juu.
Mm. We, baridi iko huku kali sana ya kuua mtu.
Mm.
Mm.
Na umekaa Lebanon for how long?
Nimebakisha miezi 2 nirudi Kenya.
Ah, we ni bro. Hebu advise wale watu wenye wanataka kuenda Lebanon. Juu nimesikia mtu akiuliza tu is it safe? Huyo ni kama ameambiwa na agent atatoka hivi karibuni. Advise hao watu wenye wanataka kuja Lebanon.
Eh, huku kuko safe but kwa sahi kuko sawa, walishachagua president, kuko sawa na huku kitu siwezi danganya mtu, kuna mahali penye ina depend na mtu unafanyia kazi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua si kwote mnalipwa the same. Kama mimi nyumba yenye niko, mshahara iko chini sana.
Mm.
Unaweza pata mtu mwingine analipwa 250, mwingine analipwa 300.
Mm.
Kama mtu kama mi nalipwa 200, unaona?
Mm. Mm.
So mshahara iko chini sana, especially saa hii mshahara iko chini sana.
Mm.
So ukiona unalipwa hivi inabidi unavumilia tu juu utafanya nini?
Mm.
Yeah, unavumilia.
Hakuna katibu hapo katikati. Hakuna katibu kama wale wa hoteli.
Hakuna,
Mm.
hakuna hapa kwangu hakuna, imagine. Mm.
Na wewe unafanyia ninasikianga nini Lebanon ni Christians. Unaendanga church?
Eh, mi huenda ni hao wangu ni Christian wa Catholic, iko tu hapa kwa mlango.
Huwa mnaendanga na wao?
Eh, huwa tunaenda nao.
Mnakutana na mashakala wenzako ama ni hao watu tu peke yao?
Huwa nawaona tu, lakini sasa unajua kuongeleshana ndio shida.
Mm.
Hiyo ndio shida. Eh,
Amukubali, yani hawakubali uongee na mtu mwingine.
hawakubali, hawakubali.
Mm.
Eh,
Juu mtu anajua watu wanachanuana wakuje kutoroka huyu unaambiwa una hapo anakuchunga kama mtoto.
kutoroka. Eh, imagine, imagine.
Ah. Eh.
Mm. Kama mimi hapa penye niko
I have my friend here, she's saying you talk.
Tumeongea kizungu tumechoka. Mi hapa penye niko sioni shida, lakini mi kitu inanifinya tu ni mshahara. Unajua ukiwa na watoto kuanzia wawili, watatu, wanne, unaona kama hiyo pesa ni kidogo. Hiyo pesa ni kidogo sana. So
Kuna huyo haija hujaridhika nayo. Like ni pesa ngapi ya Kenya?
Sijaridhika nayo haki.
Unajua kwanza saa hizi kama rate ya saa hii ni inaleta pesa ngapi ya Kenya?
Sasa kama saa hii ukituma hiyo $200 inakuja kama 24,700 and something hivyo, haijai pita hapo.
Ah.
Eh, na unapata maybe unalipa school fees, ndio hiyo shopping. Watu nao umeachia watoto ndio hao wanakunyanyasa.
By the way, niliambia watu, ndio mimi naambianga watu, ukiachia mtu mtoto, nunua chakula yenye inaonekana physical food. Nunua chakula inaonekana, nunua mahindi, nunua unga, nunua mafuta. Kwa sababu those people they don't know, they know that you are being paid three times a month. Make people understand you are paid once in a month. So ukifanya shopping ni mara moja.
Imagine.
Unaona? By the way, hiyo ndio nilikuwa
Na wengine ake
Juu kuna msichana mwingine nilimwambia fanya physical shopping.
Hao watu
Akafanya physical shopping. Mama yake akasema, "Wewe ulienda kutafuta wanaume wananitumia chakula kutoka Tanzania kwa nini?" Akasema hiyo chakula irudi kwa hao wanaume. Like na ni mimi nilimfanyia hiyo shopping. Yaani hawataki kukupea amani.
Huku ni stress. Imagine kama mi niko na watoto wanne, wa kwanza ni mapacha, nikazaa tena wawili wa mapacha. Sasa wako same same class. Sasa unapata sasa hao wawili wako junior secondary saa hii unapata school fees ndio hiyo na ni wewe tu peke yako. Hao wengine wamejoin class 5 na ni wewe tu. Hizi sisi masingo mamu, yani ni ile unajikaza tu.
Ni kujikaza.
Kujikaza tu.
Ni kujikaza by the way. So uko na mpango gani? Unaendelea na kazi ama unatafuta kwingine mahali kuna mshahara iko juu?
Mimi ningerudi kazi lakini mi nimenyanyaswa tu kwa hawa watoto. Nilinyanyaswa tu kwa hawa watoto mpaka nika give up. Niliachianga hawa watoto nikikuja huku mara ya kwanza nilikuwa nimewaacha kwao. So ikawa mother in law anawatesa, nikawatoa huko, nikaambia anko yangu aende awachukue. Na ile design tuliwachukua waliwaiba tu kwa shule. Nikaambia anko yangu juu umeiba hawa watoto, wapigie simu waambie kabla waanze kutafuta watoto, uwaambie uko na watoto before waende kuripoti. So venye anko yangu alichukua hao watoto akakaakaa nao vizuri mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu tu sijui alifanya aje, akachoma mtoto mmoja kuanzia kwa kifua, kwa tumbo hadi kwa private part. Huyo ni mtoto msichana alichoma. So ikakuwa tu ni shida. Huyo mtoto alichomeka vibaya sana. So na nikawa tu natuma pesa, wanakuambia unajua watoto hawana nguo, na yenyewe ukiangalia watoto wenyewe wanavaa tu matambara. Imagine nikatumianga anko yangu pesa, alafu na pesa ya mattress, blanketi, yani walale pahali pazuri. Jirani akaniambia tu aki Masi, na alikuwa mama tu amekomaa. Akaniambia Masi, hakuna haja nikuficha, we ni kama ni mtoto wangu. Ukijua penye watoto wako wanalala, hautaamini. Watoto wangu kumbe wanalala kwa simiti, mattress walinunua. Anko yangu ako na double decker fulani hapo, haikukuanga na mattress double decker in case mgeni akikuja alalie. Kumbe alinunua hizo mattress akaweka kwa hiyo bed, alafu watoto wangu wanalala tu kwa simiti bila blanketi. So ikaendeleanga tu hivyo, alafu unajua mimi nilikuwa nalipa tu school fees direct nikiwa hapa natuma tu direct kwa shule. Kumbe ukilipa hivyo school fees unapata huyu anko yangu anaambia watoto, mama yenu anaweza walipia aje school fees muende shule?
Shule.
Hakuna kuenda shule. Unasikia tu saa kidogo watoto wako wamekaa nyumbani, hawaendi shule na umelipa school fees, imagine. So ikawa tu hivyo, nikafika mahali nikasema mi nimechoka. So nikapigia tena sistangu simu nikamwambia, aki na kuomba tu enda uchukue hao watoto. Unajua mimi sina wazazi, sina wazazi, walikufa nikiwa mdogo.
Nimelelewa tu na hawa ma uncles. So wakaanza tu kunitesia watoto hivyo, sistangu akawachukua. Sistangu kuwachukua tena nikaanza fresh, vitabu, manguo, juu alikwamilia mpaka manguo za watoto. Watoto wangu wakapata, sistangu akapata wako na jiggers kwa miguu, watoto wanakaa wenye wako na kwashiorkor, yaani watoto walikuwa wanakaa tu vitu zingine. So sistangu hakuwahi waambia anko yangu anaenda kuchukua watoto, alisafiri tu siku akafika asubuhi. Sistangu akaniambia, "Masi, penye nimepata watoto wako hata utalia tu." Nikamwambia shida ni nini, akanionyesha kwa video call. Akaniambia, "Bwana, penye watoto wako wanalala." Aki, yani nilidondokwa tu na machozi. Nilidondokwa tu na machozi, nikaambia sistangu, "Wewe chukua watoto urudi tu nao Nairobi." Ikakuwa tu ni ngumu sasa, anko yangu akasikia vibaya, ikakuwa ni vita sasa kuchukua hawa watoto. Anko yangu akawa anaambia sistangu, "Sikupei hawa watoto, lazima Masi atoke penye yako achukue watoto ndio akitaka kupea mtu apeane." Ikakuwa tu ni vita, ikaambia sistangu itabidi uende kwa polisi, hata kama nitaspend pesa itabidi. Sistangu akaenda kuita watu wa nyumba kumi, wakaambia anko yangu itabidi upeane watoto juu nilishapeana okay, apeane hao watoto. Akachukua watoto, ikabidi asafiri usiku juu hao watoto hawakuwa na chochote. Walifika Nairobi wakiwa bila viatu, juu viatu ziliraruka, hawana chochote. Ndio maana alipanda tu gari ya usiku. Akakaa nao Nairobi, nikaanza tena fresh mattress, yaani hizo si unaelewa tu ni pesa zinaenda, uniform, shule ndio hiyo.
Mm, kila mwezi.
So sister yangu naye kuchukua watoto, yani mi hata nimechoka tu. Sister yangu kuchukua, akachukua watoto tena akapea mother in law wake, badala ya akae na watoto Nairobi, akapea mother in law wake Ukambani, Ushago, na yeye ako na wake Nairobi.
Ushago.
Sasa mtoto alibaki na yeye ni mwenye alichomeka tu peke yake huyo msichana, lakini hao watatu alipea mother in law wake. So inabidi sasa nafanya shopping huku penye mmoja ako, inabidi tena nifanyie mother in law wake shopping juu watoto wangu wako huko. Sasa yani ni ngumu tu, yani hata sioni mahali pesa zinaenda by the way, sioni kabisa.
Baadhi watu wanakapitia.
So kwa hii dunia hakuna kitu yenye yani nimesema tu hata wacha niende nikae tu na watoto, ile pesa nimesave kidogo, wacha tu niende nikae na hao watoto juu hao watoto wameteseka ya kutosha, wameteseka tu ya kutosha. Wameteseka, yani kukosa tu mtu wa kukua, watoto tu, yani kupata tu mtu wa kukaa nao ndio shida, hiyo ndio shida kabisa.
Kaa strong. Mimi
Afadhali tu hata afadhali tu hata kama uko na hiyo kidogo, ende ufungue biashara. Juu mimi mwenyewe najua kusuka, naweza shuka hata mtu manywele nikilisha watoto wangu. Mi mwenyewe hata nikiwa Nairobi sichaguangi kazi, mi hufanya tu kazi yoyote, si ati ni ya kusuka peke yake. Yaani afadhali ning'ang'ania watoto wangu kushinda nikae mbali wakiteseka. Watajipata tu hata wanaanza kukua wezi mahali juu huko si kwao penye wamewekwa. Watoto wataanza kutembea kwa vijiji waibie watu, usikie tu sijui mtoto wa fulani, unaona, ama kitu ifanyikia watoto huko na tuliwaiba kwao, unaona, hiyo inaweza leta maneno kabisa. So ni heri tu nikae tu na hawa watoto, hiyo tu ndio nimeona.
By the way, sijui tukuje kuanza kupeana nguvu ya mambo ya kuacha watoto, at least watu washare story zao vile watoto wao wanapitia.
Mi watoto wangu wameteseka.
Mimi nilipitia the same story. Nilikuwa nimepeleka mtoto wangu akiwa mdogo PP2, msichana wangu akiwa hakuwa ameenda one, alikuwa PP2. Hata ukinunua tu shopping yote, wale wakubwa wanakuja wanachukua. Alafu tena saa zingine anaenda anachukuliwa, umelipa school fees ya mwaka mzima, anapelekwa shule ingine. By the way, inakuanga challenge. Kukaa na watoto wako inakuanga muhimu sana, hata kama huna kitu.
Hiyo ni challenge
By the way, mimi nashukuru tu Mungu.
sana.
Maybe vile nilianza kuishi na watoto wangu saizi naona kuna tofauti na wakati nilikuwa nawatafutia. Unatafuta, unalisha watu kijiji mzima, kijiji mzima kuna watoto tuwili, lakini unalisha the whole village.
Yes. Yeah, imagine.
Unaona, anamaliza mwaka
Imagine mi sasa kama huyu sister yangu ako rude, ako rude kabisa.
Kama huku penye watoto wangu wako na imagine natumanga every month 7000 na hata sijui kama hao watoto wako sawa, hata siongeangi nao. Huyo mshosho hana hata simu ya touch. Yaani nikitaka kujua venye watoto wangu wako inabidi nipigie sister yangu ndio nimuulize. Unaona?
Imagine uko kwa giza. Watu wanapitia the same same story, the same same story Masi unapitia saa hii. Watu wanapitia wengi yani mpaka yani mtu anashindwa, wengine wananiambia like mama unaweza kuletea watoto unichungie, na shindwa hata mimi nitakuchungia, mimi nimeshindwa kuchunga wangu.
Imagine nimekaa huku, nilimaliza huku one year nikiwa zero, sina chochote, haki mbele ya Mungu. Zero kwa sababu tu ya hii vituko. Unatoa huku watoto unapeleka huku, unatoa huku unawarudisha huku, yaani imenirudisha nyuma sana sana. Na huyo ni dada yako, badala ya kuonea huruma, hata mpaka nikamwambia basi nikuongezee pesa ya rent ukuwa unakaa tu na hao watoto kwa nyumba yako. Mbona uchukue watoto wangu uwapeane mahali hata hatuna ukoo hata kidogo?
Na ulikuwa una provide pia, ungewaprovidea watoto wako juu yeye alikuwa anawapea tu mahali pa kulala peke yake.
Imagine. Eh. Imagine. Sasa bado sijui anaona niko mjinga, bado unasikia tu anakuambia, oh, Simasi ukitoka huku kuja tukae hapa na wewe. Sasa mi nilimuuliza wewe, na hii age yangu na hawa watoto wangu nitakaaje kwa nyumba yako? Sasa unaona anataka nikae kwake ndio sasa amalizie, hata kama ni tupesa ulikuwa umesave akufyegue yote tu, akufieke yote, ushindwe utaanzia wapi umalizie wapi. Penye nilikuwa nimeoleka siwezi rudi huko.
Lucky mama, Lucky mama.
Yes.
Hata sisi watu tuliyapitia. Mi kwanza wangu mpaka natuma pesa zinaenda zinaenda zinaenda. Nilibeba mikono juu nikaambia babake it's tupeleke ama niachane aende huko kwa barabara akatembee. Uchukue mtoto ama mtoto aende huko kwa barabara nimwache atembee akiendanga. Sasa si walikuwa wakifunga shule, yeye anaenda anatuma fare, wanaenda Nairobi, wanamsalimia wanarudi nyumbani.
Be strong.
Oh, sa
Kaa strong Mercy. Don't give up. Don't give up.
Mi imagine siwezi give up, siwezi give up kwa watoto wangu. Mimi yenye nilipitia ndio nikafika hapa. Mimi nimepitia maisha ngumu sana like mom. Venye tu wazazi wangu, mi mamangu alikufa hata sijai muona. Yaani ni kama tu alikufa kama alinizaa tu akaanguka huko akakufa. Mi maisha nimepitia ni magumu. Sasa nikikaa hivi chini nione mtu anatesa watoto wangu, nasikianga uchungu, na hizi kazi tunafanya huku kwa Gulf huku ni uchungu. Hata hawa watoto venye nani huyu msichana anasema, oh, nipigie baba yao ama niache watembee kwa barabara, ni uchungu.
Be strong.
Uwezi kama wewe ulipitia tu maisha ngumu.
Mimi wacha nikuambie. Sasa mimi kitu ilinisaidia watoto wenyewe yani si watoto wenyewe wanapenda home. Wamezaliwa Nairobi na wamekaa Nairobi. So mimi vile nilisema sasa si niende nichukue wale watoto nipeleke nyumbani waende kukaa huko. Kuwachukua kupeleka nyumbani watoto hawana viatu. Natuma pesa zinunuliwe viatu pata. Mtoto anafaa ile sandaki ya kuoshwa kwenda shule. Nikiwaambia nipe watoto niongee na wao, mtu anakuambia watoto wamelala, watoto wanacheza, watoto hawako karibu. Time yenye waliamua kwenda Nairobi, imagine walikataa warudi. Waliambia babao si hatuendi mahali, tunakaa hapa, hata hatuendi hata shule tumeacha. Na ni watoto wadogo, ilibidi babao washughulikie waende shule. Saa hii wako na babao, nikitaka kupiga hata saa hii nitapiga na nitaongea.
Unaona mimi sasa kama baba yao watoto huyu alisahau watoto wake, hata imagine hata juu watoto wake wanatoshana aje, hata tu ile kupiga simu aulize watoto wako aje, hakuna.
Nitaka kupiga hata
Yaani ni ule mwanaume ako don't care. Unasikia yule mwanaume anakupea mimba anakurusha huko, huyo ako hivyo na ako kwa kazi, ako kwa kazi. Yaani masista zake walimshika hivi, akipata tu mshahara wanamfagia hiyo pesa yake yote. Hana haja na watoto. Hata ukiambia watoto nikupeleke kwa baba, wanakataa. Yaani wanachukia huyo mwanaume sana sana, hata kwao tu kwenyewe wanakataa, wanakataa.
mi wangu kitu ilinisaidia
So hao watoto wananitegemea tu mimi mm. Leo wananitegemea tu mimi, na ndio maana naambia Mungu anipee tu nguvu.
mimi kitu ilinisaidia ni watoto kukataa. Watoto walisema hatuendi.
Lakini mi kitu yenye naweza waambia tu team strong. Watoto ndio wanafanya sisi tunatafuta.
Na the moment umekubali mimi ninachunga watoto, utoe ile ka idea ka victim mentality, like mtu anasema, "Oh, ni mimi peke yangu, ni mimi peke yangu." Imagine, angalia watoto wako kama champions wako, juu watakuinua.
Yeah.
Unasikia? Juu watakuinua.
Kabisa.
Mimi the moment I always see my children as champions every day, kila siku nikiamka au ni champions wangu, because hautakuwa unasema, "Oh, nitawekea sijui baba yake sijui atawachunga."
Yeah.
Wewe ile chance yenye Mungu amekupea, umepata pesa kidogo, hiyo one bob, chunga nao watoto wako, kwa sababu saizi education is an investment yenyewe.
Yeah.
Na unajua the moment hata mtu akataa kusaidia watoto wake bado ataparara, na wewe hiyo 10 bob yako itakuokoa na
Unaona Lucky Mum, Lucky Mum, Lucky Mum, Lucky Mum,
Yeah.
utashine.
Lucky Mum, Lucky Mum, wewe unasema hivyo.
Yeah.
Wangu nilikuwa nawaweka shule yenye wanaenda na gari asubuhi wanarudishwa jioni. Unajua saa zingine watoto hawako wanaamushwa, inabidi watembee, watembee mpaka wapate kwa barabara waende na pikipiki ya watu. Napigiwa masimu mpaka nashindwa kwani ni nini na nimelipa mpaka kila kitu nimemaliza. Watu nyumbani si rahisi, mtu anataka kukukula pesa tu ukiangalia.
Kabisa. Mi ungeona venye walichoma mtoto wangu nyama iliinuka, ungedhani ni walichinja ng'ombe, unatoa ngozi ya ng'ombe. Mtoto wangu alichomwa vibaya sana.
Siku hizi hata sister yake hawezi kulindia mtoto vizuri.
Hawezi, hawezi.
Mtu mwenye anasikia vibaya na mtoto, wewe tu mama na wewe ulimzaa. Mimi tu nashukuru Mungu sababu alinipea mume mzuri, alikubali akarudisha watoto wake, akaenda kukaa na wao. Hivyo tu.
Huyu baba ya watoto, yani huyo sijui alilaaniwa. Yani sijaiona mwanaume mwenye hana haja na watoto wake. Imagine hata watoto wakiwa kwao, mimi sikuwa nashughulika. Hakuwa anatuma chochote, hakuwa anatuma hata five bob. Yani sijui ni nini mbaya na yeye.
Kuna mwingine anasema wangu jana amefunguka akili akasema kuna time mwalimu alimuosha shule na kuambia sijahili. Maybe alienda kama ananuka mkojo ama ni mchafu.
Yeah.
Imagine watoto wetu wanakapitia. By the way, I think tutatafuta tu time tupeane nguvu. Tupeane nguvu like mtu aone, imagine this is just an example kwa watu wawili, lakini watu wengi wamenyamaza, wanaumia kindani kwa sababu mtu anashindwa like ukienda kutaja mambo ya mtoto.
Yeah.
Mi siku zote watoto wangu vile walikuwa wanakaa ushago, mama yangu hana smartphone. Imagine utafute Nuru Talk uongee tu like unataka kusikia tu sauti peke yake. Alafu unatuma best aende kukupigia picha.
Haki,
Unajua ile hii mambo ya mtandao saa zingine unajua unaona, oh, like mama ana shine ana shine. Alafu mtoto wako mmoja amevaa slippers tofauti, mwingine slippers tofauti.
haki. Imagine.
Alafu unapigiwa picha, unaposti wapi hiyo picha?
Mtoto ameparara, ameparara.
Utaposti wapi hiyo picha? Yaani unakaa kama huna watoto.
Haki.
Aki, tukiwa karibu na
Siku hizi
Haki ni uchungu.
watoto wetu. By the way, wale
siku hizi watu wanatakanga wakule pesa ya watu wenye wako Gulf, si ati mtu akulindie mtoto.
Ai,
Yaani ako na yeye tu sababu anajua uko Gulf.
Hai.
siku hizi watu wanachukua watoto wako juu wanajua watakukula, watakukula pesa.
Ni hivyo tu.
Si ati mtu anachukua kungojea mtoto. Watoto wako ndio maid hapo, watoto wako ndio watafanyiwa kila kitu.
Sasa hiyo itufungue macho ndio watu waache kukaa Gulf sana. Kaa na mtoto wako. By the way, sasa hivi kuna watoto wako utabarikiwa zaidi. Mimi nime experience sasa, nimeona kukiwa na watoto wangu.
Sana.
Ah, sita complain. Nilikuwa nang'ang'ana kutafuta pesa.
Una
Oh, ndio ile nimeenda Sudan. Tumefika Sudan, vita imekuja, watoto umewaacha na ungekufia kwa vita.
Alafu unaona nini Lucky Mum? Unaona ukiwa kama na watoto wasichana, alafu upate mtoto mahali yake hayuko safe anateseka. Unajua ataanza kufanya vituko zenye hata huku unatarajia afanye. Ataanza hata kulala na wanaume huko nje na wewe umekwama tu Gulf. Unaona? Vijana wataanza kutembea tembea waanze kukua magaidi juu hawana mtu mwenye anawaangalia. Unaona? So ni heri tu ukiona dal...
Wenye
So ni heri tu kae na watoto wako. Mimi venye nimeona hii ni sign tu, afadhali niende tu nikae na watoto wangu, na ninajua hata nikikaa Kenya sitawahi kosa.
Na by the way, kama uko na msichana kuanzia 7 years and above, wacha kusema unatafutia watoto. Huyo hawa siku hizi wanaharibiwa sana.
Eh, he.
7 years and above watoto wako, mtoto wako msichana, kaa karibu na yeye.
Mi mtoto mi watoto wangu wakubwa, watoto wangu wako 13 years wakubwa.
Tuambiane tu ukweli.
So mtoto na wameshaanza period, niambie. Yaani hata nimeshtuka mimi. Ni watoto kama hao wataanza kufanya nini? Na mimi niliwazaa nikiwa 15 years. Hmm? So hii ndio mistake yenye nilifanya, ndio sitaki mistake yenye hao watoto wangu wakuwe nayo.
Kwa karibu.
Sitaki.
Anyway, wacha nimalize show watu wangu, but kesho tufanye hii show at least watu wafunguke roho. Pale penye umeacha watoto wako wanakaa aje, tufunzane. Unajua at least pia inatutia nguvu.
Aki.
Mtu anasema kumbe siko peke yangu, because nimeona watu comment section wanasema kumbe siko peke yangu, kumbe siko peke yangu, watu wameumia. And then tunaweza funzana aje ili hao watoto pia na wao wa feel at home. Tunaweza kujaribu aje kama wazazi? Like we need to talk about that one maybe tukirudi kesho kwa show. So mi nataka kuambia watu, nataka kufunga show na vile tumesema hivi, by the way, mi nauza mchele na sukari, na wale wenye wanataka kufanya physical shopping, like ukiona watoto wako hawafanyi shopping, unaweza niambia, nitakufanyia na nitakutumia mpaka nyumbani.
Yeah.
At least tuweze kusaidiana penye tunaweza. Naona mtu anasema haki tunalia in silence. Watu wanalia, watu wanalia. Mimi mwenyewe nilikuwa nalia, but nashukuru Mungu wangu amenifikisha penye amenifikisha leo. Naweza enda nikigeuka naangalia watoto wangu wako hapo, watoto wangu wako hapo.
Aki, watoto wa mtu, watoto wako ni wa maana.
At least wacha tuombeane mema. Maombi ndio mbele.
Yeah.
Uko wapi Kuka? Mimi nakaa Tanzania. Ninakaa Tanzania na watoto wangu. Ninakaa Tanzania, mimi ni mama wa soko, niko Tanzania. So mi na encourage watu, mtu usi give up. Na usifikirie ati Gulf peke yake ndio utapata pesa. Tuko Tanzania bado tunapata hiyo 10 bob tunakula nayo. Na siku zinasonga. Ile mentality ni mentality tuko nayo ati lazima ufanye kazi ulipwe mwisho wa mwezi. Sio hivyo. Unaweza kujiajiri hata wewe peke yako ukipenda. Hii pesa mnatafuta ni capital.
Yeah.
Huyu anataka mchele. Kuna mtu anaweza niandikia namba yangu hapo by the way. Mimi nilienda Tanzania. Namba yangu ni 0727. By the way, kama kuna mtu ako hapo aniambie, aandike hapo. Kuna mtu amesema anataka mchele. Kama unataka mchele by the way, nauzanga hiyo grade 1. Nimegundua kuwa watu wako Gulf wanakula grade 1 na mtoto wako atakula grade 3. Pea mtoto wako grade 1. Ajue tu mami anakulanga mchele kama hii. By the way, kuna watu wananunuanga mchele yangu wanasema, "Guy, hii ndio mnakulanga huko Gulf." Eh. Nunulia familia yako kitu mzuri. Watoto wako pia waonje, hata ukiwaambia ndio wanajua hii ndio mama ulikuwa unakulanga. So that is why niliamua kudeal na hiyo grade 1. So namba yangu ni 0727. Watu waandike hapa. Kuna sijui mwenye ataandika, mtu aandike 0727 846 930. 0727 846 930. Nitamaliza nikiona kama imeandikwa. Ehe. 0727846930. Ukitaka mchele, ukitaka sukari, ukitaka mahindi, niambie la mama ninunulie mahindi gorogoro 10. Ninunulie unga ya kupika bundle moja, ninunulie unga ya chapo bundle moja na kununulia na nakutumanishia. 10 kg inapikwa siku moja. Mama Boys ndiye anasema. Haiwezi pikwa na siku moja. Hiyo mchele tena unashiba haraka. Wenye wamenunua huwa wanarudi. Weka namba na dots nyinyi watu. Vile Flo ameweka. So ukitaka unaniambia, by the way, ukiniambia ninunulie sabuni, chumvi. Kuna watu nimeona tunafanyanga budget na wao wananiambia like mama, ungekuwa wewe ungenunulia watoto wako nini? Unanunua tu chumvi, sukari, kiberiti, majani, vitu zenye zinaenda mwezi mzima. Because hata unaweza peana hiyo pesa na hizo vitu zikose kununuliwa. So ukinunua hizo vitu nakutumanishia.
Yeah.
So long as umenunua mchele kwangu na sukari, hizo vitu zingine zako zote nakutumanishia for free mpaka zifike kwa mlango. So long as mtu mwenye anachukua hizo vitu au ako na ID. Yeah. So guys, like mom you are the best. Mimi waliniambia ile mchele ilikuwa tamu. Asante sana. By the way, mchele nauza ni ya Tanzania grade 1. Watu wakinunua wanasema kwani nilikuwa nanunua vumbi kutoka wapi? Unaona? So it is better ununue physical food kushinda kutumatuma pesa. Juu mtu atafikiria unachuna. Hiyo pesa unachuna tena kesho utachuna. Zoesha watu. 10 kg ni ngapi? 10 kg sahii ni 2300. Ni mchele of quality. 5 kg ni 1200, ilikuwanga 1000 but iliongeza juu shilingi ya Kenya ili lose value. So sahii 5 kg ni 1200, 10 kg ni 2300, 25 kg ni 4300, 50 kg ni 7500, 100 kg ni 15,500. So wewe ndio utaamua ile yenye utanunua, but utakuja kwa inbox uniambie tu like mom, nataka mchele, nataka sukari.
Nauza brown sugar hiyo 5 kg ni 1K. Na nakufikishia nyumbani. Hata uwe Mombasa, uwe Kitale, Busia, mahali popote, Kisumu, nafikisha. So wewe ni kuniambia tu like mom, hiyo mchele nitaipata aje na inachukua siku moja kufika. So guys, thank you so much. Wacha tuonane kesho. I think hii topic is ni emerging issue, tunafaa tuongee. Watoto wetu wanafaa wana survive aje? At least tutiane nguvu. Kisii je, Kisii ninafikisha Nyamira, Nyamache, Etago, Nyamarambe, Kenyenya, kwenda huko Nyakoiba nafikisha. Yeah. So tiki hizo route nafikisha mpaka Kericho. Wewe utaniambia tu Kapsabet, Eldoret, Kitale nafikisha. So guys, thank you so much for tuning in. Wacha tuonane kesho. Ukitaka mchele hizo shopping kuja kwa inbox. Bungoma inafika, Kakamega inafika, Chavakali, Salgaa inafika, Sigalagala inafika. Kujeni tu kwa inbox tuongee zaidi. Thank you so much. See you tomorrow. Bye.